Tu marcheras fermement, sûrement. Donne-moi ton cœur. Donne-moi ton cœur. Avec ses douleurs et ses souffrances, je suis mort pour toi. Crois. Donne-moi ton cœur. Tout ton cœur. Regarde maintenant à moi. Je te bénis. Donne-moi ton cœur. Tout ton cœur. Crois en moi. Donne-moi ton cœur. Tout ton cœur. Regarde maintenant à moi. Je te bénis. Bien-aimés frères, bien-aimées sœurs,
Bapendwa bandugu na badada,
nous saluons chaleureusement
tunamilamukia mwebote mujina la bei la Bwana wetu Yesu Kristu ya asubuhi kui makutano kwa mwe bale muko natufuata, tunamilamukia.
Nous avons entendu le Seigneur
Tulimushikia Bwana anatupenda tukwe bake shebote, tulikuya kwake nju tujitoe kwake, tujitoe kwake muyote nju tupate baraka ile atutayarisha leo.
De ce qu'aujourd'hui de nouveau,
Tuko na furahi vile tena leo tunakusanyika dunia mzima,
il y a beaucoup de frères
kuko bandugu bamingi batumishi maichi mengi hata kubulaya na ku Afrika bekwapa baku Canada.
Nous réjouissons aussi des salutations
Tunafurahi tena juu ya mayambo ile tulipata bushiku ku Johannesburg, ku Toronto, ku Paris, Kinshasa, ku Cuba, ku Inde,
la nuit de Cuba, de la Russie.
Ku Rusi.
Et quand je lis ces salutations,
Wakati niko nasoma hii masalamu, beko na mshukuru Mungu juu ya mwito ile Mungu alimuitaka ndugu Frank.
Pensons aussi au 2 avril.
Tukunakumbuka tena le 2 avril 1962 mwijuma.
Que c'est l'heure,
Tukuna shukuru Mungu, tunajua kusema ni kazi ya Mungu, ni ujumbe ya Mungu, hatuna bene kusambalala, lakini shebote tungariki tukuna kusanyika mumoja juu ya kushikia ile Mungu anapenda kutuonesha leo.
Mais dans un jour particulier,
Sasa mushiku ya leo ya upekee sawa leo, bapendwa bandugu na badada, tunapenda kusema na furaha, Bwana wetu Yesu Kristu hakika alifufuka.
Il s'est témoigné au ciel,
Alijishuhudia ye mwako sawa mujima kubanamuke, kisha kubandugu kukaburi, kisha kwa bantu 500 mara moya, kisha mwi wakati alijifunula kwetu na shetu kubashuhuda bake. Tunapenda kuweka tumaini yetu mpaka pa neema ile itaonekana wakati ya kufunuliwa kwa Yesu Kristo, pamoja tukunongola kurudia kwake. Minaita ndugu Emulta akuye aimbe kwa mwimbo na sheye, kisha ndugu Borg atatusomea.
de venir chanter.
Tutashimama mbele njuu ya kuomba.
Bien-aimé Seigneur,
Mupendwa Bwana, we Mungu wa milele mwaminifu, pamoja tunakuya kwako na mashukuru mbele za uso yako, tunakupigia aksanti
tu as fait pour nous sur la
njoo ile ulitufanishia pa musalaba ya Golgota, vile ulimwanga damu yako, ulitoa mwili yako,
accompli la pleine rédemption.
ulitimiza ukombozi yene kwenye njuu yetu, au kubakie mukaburi, lakini ulifufuka. Ufufuko yako njo hakikisho ya kwamba na shetu tutafufuka. Tunakupikia aksanti juu ya ushindi, njuu ya neema. Tunakushukuru vile tulipata neema ya kushiriki kwile unafanya leo, muhakikisho ya kwamba uko sawasawa, Uko mzima katikati yetu, tunakutolea hii mkutano mikono yako, tunakuomba sema nasi kwa neno lako, tenda kwa Roho yako Mtakatifu, tunakurudishia wewe peke sifa. Amina.
Chantons mon premier cantique,
Tutaimba mwimbo ya kwanza numero 15,
le numéro 15.
Numero 15.
Ô merveilleuse délivrance. Ô merveilleuse délivrance, sous le précieux sang de l'agneau, je loue de Jésus la clémence. Il a pris sur lui mes fardeaux. Sauvé, sauvé, et libre par le sang de l'agneau. Sauvé, sauvé, et il a pris sur lui mes péchés, libéré de toute souillure. Je goûte un si parfait bonheur. Avec Jésus, ma marche est sûre. J'entends l'amour de mon Sauveur. Sauvé, sauvé, sauvé par le sang de l'agneau. Sauvé, sauvé, il a pris sur lui mes péchés. De tous mes liens enfin libre, de cette lumière remplie, et du vrai bonheur mon cœur vibre, sous la puissance de l'Esprit. Sauvé, sauvé, sauvé par le sang de l'agneau. Sauvé, sauvé, il a pris sur lui mes péchés. Un jour entrera dans son règne, qu'il aura servi vaillamment, dans la sainteté qu'il enseigne. Je le suivrai dès maintenant. Sauvé, sauvé, et libre par le sang de l'agneau. Sauvé, sauvé, il a pris sur lui mes péchés. Sauvé, sauvé, sauvé par le sang de l'agneau. Sauvé, sauvé, il a pris sur lui mes péchés. Amen. C'est ainsi.
Njo vile tutaimba mwimbo ya pili.
Le numéro 9. Le numéro 9. Le numéro 9. Quelle assurance. Quelle assurance, je suis sauvé. Quel avant-goût du ciel m'est donné.
Le Seigneur.
Sifa mashukuru kwa Bwana.
Comme nous l'avons chanté ici,
Paka hivi tunaimba hapa,
certitude divine, Jésus.
hakikisho ya Mungu, Yesu ni wangu.
Et nous sommes
Tunakusanya hapa mwii juma ya ufufuko yake njuu ya kumshukuru Bwana
de sa résurrection. Remerciez le Seigneur. Il est véritablement ressuscité.
ya kwamba hakika alifufuka, njo vile
Il a vaincu la mort.
aliwina lufu,
Vaincu la mort, la tombe
aliwina lufu, kaburi kuwazi.
à Jérusalem.
Wakati tulikuwa mu Israel ku Yerusalema, tuliona kaburi ya Bwana, tulienda kule ikuwazi.
Seigneur est véritablement ressuscité.
Bya kweli Bwana alifufuka.
Ça, nous pouvons aussi le dire
Ile na she tunaweza kuisema
parce que le Seigneur,
juu Bwana alijifunula kwetu,
parce que nous croyons
juu tunaamini ya kwamba ya asubuhi eko katikati yetu, eko hapa
pour nous bénir,
njuu ya kutubariki,
pour nous fortifier dans la foi.
njuu ya kutukankamisha mwimani.
Que cela réussisse au Seigneur,
Hii mupendeze Bwana, shebote tupate kuamini,
qu'il confirme parmi nous.
ahakikishe katikati yetu uwepo yake, aioneshe.
Avant
Minapenda mbila shekomba pamoya nisome andiko moya
de l'évangile de Jean,
mukitabu ya Injili ya Yohano
le chapitre 20,
chapitre yake 20
du verset 19.
kuanzia kumstari 19. Jean 20 verset 19.
Le soir étant venu en ce jour, premier jour de la semaine,
Magharibi ya ile siku ikifika, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma,
trouvaient les disciples
milango ya ile fwashi mulikuya ba nafunzi balikuwa banesha kuifunga njuu ya boka ya Wayuda. Yesu aliingia, alishimama katikati yabo akabonesha,
et leur dit, soit avec vous.
salama iwe nani.
Après ces paroles, il leur
Kisha hii masauti alibaonesha mikono yake na mbavu.
Alors les disciples se réjouirent.
Pale wanafunzi walifurahi njuu balimwona Bwana.
Nous aussi, nous pouvons nous réjouir.
Na she tunaweza kufurahi asubuhi,
Voyons pas, mais il est
atumwone lakini kwapa mujima njuu aliilaka.
Verset 21, puis il
Verset 21, kisha alibonesha tena, salama iwe nani,
la paix. Comme le Père m'a envoyé,
paka vile Baba alinituma na mie minamituma.
verset 22, après ces paroles,
Verset 22, kisha ile masauti alibapumuzia akabonesha, mupokee
du Saint-Esprit.
Roho Mtakatifu.
Verset 23, ceux
Verset 23, kwa bale mutasamee mazambi, mazambi tibasameo, kwa bale amute barumia manzambi yabo itabakia paka vile.
pardonnerez les Thomas, l'un des 12,
Verset 24, Thomas mumoya wa bale bakumi na mbili, mumoya wa bale bawili, bakumi na mbili bale ba 12, ule alikuwa dipasa ashukwe katikati yabo pale Yesu alikuya.
Verset 25, les autres disciples,
Verset 25, aba banafunzi bengine balimuonesha, tulimwona Bwana.
mais il leur expliqua,
Lakini yeye alibonesha sema, kama mie mishoni alama ya misumari mu mikono yake,
si je ne mets pas
kama mishiweke hii bilole yangu muile mfashi balimupika misumari na mumbavu yake, mishitaminaka shitechikakata.
8 jours après, les disciples
Kisha mashiku wits banafunzi balikuwa tena fashi moya munyumba. Thomas alikuwa nabo sasa mwile wakati.
vint.
Yesu alikuya,
Les portes étant fermées,
milango ilikuwa ene kufunga. Yesu alisimama katikati yabo, anasema salama ikuwe na mweye.
Puis il
Kisha alimuonesha Thomas,
avance ici ton doigt et
kuya hapa, weka mikono yako, weke humu, beba mkono yako, weka mumbavu yangu, ushikuye washukuamini, ushikuye mutokuamini, lakini amini.
Thomas lui répondit, mon Seigneur et mon Dieu.
Thomas alimujibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Sifa kwa Mungu. Oh, Bwana wangu na Mungu wangu.
Jésus lui dit,
Yesu alimuonesha,
parce que tu m'as vu,
njuu unaniona
as cru.
unaamini.
Bénis ceux
Babarikiwa bale abaone lakini banaamini.
et qui, Gloire à Dieu, n'avons pas vu,
Sifa kwa Mungu. Shatukone, hatukukwe pale,
nous n'étions pas là, mais le Seigneur,
lakini Bwana alitufanya neema, tuliamini, tunaamini ya kwamba iko naishi, yeye ni mzima, iko katikati yetu na asubuhi, juu kutubariki, juu kutusaidia,
nous avons cru. Et pour ôter toute détresse.
juu kutosha huzuni yote mumanamna ya kuachana ili inaweza kupatikana mu moyo wa mutu. Eske tunaamini ile? Tunaamini ya kwamba iko hapa njoo kutusaidia, njoo kutubariki,
Et pour manifester sa présence.
njoo kuonesha uwepo yake ya kwamba ni mzima. Tunamshukuru Mungu
De ce que nous ne croyons pas seulement.
vile hatuamini tu ya kwamba ye alifufuka, aliwina lufu.
N'est-ce pas, à la tombe de Lazare,
Hakika ku kaburi ya Lazaro alimuonesha Marta, mi niko ufufuko na bujima.
Et à Golgotha,
Ku Golgota alihakikisha kisha kufa kwake alifufuka.
Et il a apparu à plusieurs.
Alionekana bamingi, njo vile maandiko inaisema,
Et aussi à ses disciples, pas à tous.
na kwa banafunzi yake, haikuwa kwa bantu bote,
Il s'est révélé à nous, nous qui sommes
lakini alijifunula kwetu. Shapa ya asubuhi tunakusanyika, alijifunula kwetu.
Ça,
Bapendwa bandugu na badada, hii hakika ilitimiza, hii tunaiamini, tunaitumainia, tunamrudishia Bwana sifa. Tushimame njuu pamoya tumshukuru Bwana.
ensemble, remercier le Seigneur. Père Céleste,
Baba aliye juu,
nous te remercions de tout notre cœur.
tunakushukuru na moyo wote
Ce qui s'est passé pour nous à Golgotha.
Ile ilifanyika juu yetu ku Golgota ni mambo ya vya kweli. Uliwina lufu, ulifufuka na ushindi,
Ressuscité victorieux. Tu vis
ukunaishi
et tu es ce matin présent
na asubuhi uko hapa
pour nous aider,
njoo kutusaidia,
pour nous bénir
njoo kutubariki,
et pour te révéler à nous.
njuu ya kuwe ujifunule kwetu.
Nous te remercions
Tunakupikia aksante
que nous pouvons croire,
ile tunaweza kuamini
comme le dit les Écritures.
vile maandiko inaisema,
Croyons de tout notre cœur.
tunaiamini na roho yote.
Nous te demandons
Tunakuomba uendelee kutusumbulisha kwa neno lako, sema na maroho yetu, utubariki, ututayarishe,
prépare-nous, ton retour est très proche.
kurudia kwako kuna karibia. Unisaidie, utusaidie shebote Bwana.
Ne regardons pas à nous,
Atuliangalie,
nous regardons à toi.
tukuna kuangalia weye,
Car par l'Esprit
kwa maana kwa roho yako uko hapa katikati yetu, njo kutusaidia,
pour sauver,
njo kuokola, njo kutunza, njuu ya kukombola.
pour délivrer. Fais-le ce matin.
Uifanye hii asubuhi.
Manifeste ta puissance, Seigneur.
Onesha uwezo yako, uwepo yako. Tunakupikia asante vile kunaifanya mujina takatifu ya Yesu. Amina, amen. Tuikale.
Permettez-moi de lire brièvement quelques passages.
Muniruhusu nisomeko hii maandiko mu Biblia ya kwanza ku 2 Corinthiens 13.
Peut-être seulement le verset 5. 2 Corinthiens 13.
2 Corinthiens 13 verset 5.
Examinez-vous vous-même.
Mujichunguze mwe benyewe juu ya kuona kama muko muimani.
Mettez-vous à l'épreuve.
Mulipime mwe benyewe
Reconnaissez-vous pas
au amuvumbule mwe benyewe ya kwamba Yesu Kristo eko ndani yenu.
En lisant ce verset,
Mukusoma hii maandiko,
mélancolie m'a
huzuni ya nguvu ilinibamba mpana yangu. Mujichunguze mwe benyewe,
vérifié à la lumière
angarishisha kumwangaza ya neno kama uko muimani.
si vous êtes dans la Vérifiez si
Mwangalie kama Yesu Kristo bya kweli tu eko ndani yenu.
Faites le test.
Ujichunguze.
Nous le faire.
Ndio utaifanya je? Tutaifanya je? Kipimo kiko wapi?
Mesurer.
Njuu tulipime.
D'autres pensées m'ont traversé.
Mawazo ya mingi ilinizambalala, iliningia ndani. Ujipime we moya juu ya kuona kama uliishi kubadilika kwa bya kweli, Kuzalikwa mara ya pili kwa bya kweli, kwa maji na kwa Roho.
Nouvelle naissance.
Ujichunguze mwe benyewe juu ya kuona kama bya kweli burisha kupokea Roho Mtakatifu mpaka vile Biblia inaisema. Tunaweza kuendelea mpaka hivi. Mujichunguze we moya palwako kama bya kweli kufuatana na maandiko huku muimani, kama ushuda inambatana na bya kweli. Kama sawa mwaminifu tunaweza
Présenter cette
kutoa hii hakikisho ina hii Hakikisho sa vile bandugu yetu na badada balikuwaka nayo kumwanzo.
au commencement.
Kujichunguza we moya, we moya unejichunguza jua kuona kama Yesu Kristu bya kweli ye eku ndani yenu, eku nekala ndani yetu. Niko nakumbuka hapa sauti ya ndugu Branham
Des comparaisons
juu alianzaka kuleta mifano. Ilikuwa ni muntu wa pori, ye alikuwa na mamifano tu ya chini kabisa, ile inatokea tu mpori mu maisha.
Ce sont ceux-là qui lui convenaient.
Njo ile alianza kubiweza sana mwile mambo. Kuku kimtu mmoja kilinigusa sana, alianza kusema kama roho ya Beethoven iko ndani yenu utafanya bile Beethoven alianza kufanya. Alisema kama roho ya Shakespeare iko ndani yenu utafanya bile Shakespeare alifanya.
Il en a énuméré
Alitayataya bantu bakuachana achana, kisha anasema kama roho ya Kristo iko ndani yenu, kumbi na weye utafanya bile Kristo alifanya.
Car c'est alors que Christ vit en vous.
Pale njo bitaonekana sema kumbi bya kweli Kristo iko ndani yenu. Paul aliisema na yeye sema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Aliweza kusema haina mimi kunaishi, lakini Kristo eko naishi ndani yangu.
Nous pouvons dire cela pour la gloire.
Tunaweza kuisema juu ya utukufu ya Mungu ile.
Branham
Ndugu Branham
le frère Branham s'est en effet comporté comme nul autre.
Aliishi hakuna muntu saye, shikupatane na muntu saye. Ule muntu alianza kutaya hii andiko ya muJean, njo pala alishimamia eko naishi, sema ile matendo niko nafanya na mwe mutaifanya tena ya mingi kupita hii nafanya. Jean 14 verset 12. Shia pataka evangeliste hata moya anabeba hii andiko anaitimiza, anaifanya mu yake maisha, ni onja mkazi yake ya utumishi, isipokuwa mtumishi ya ndugu Branham.
Sasa ile inaisha kupita, hatuwezi sasa kubakiria pa kuangalia mambo inaisha kupita kumshukuru Mungu pa ile, lakini tuko na mshukuru Mungu juu ilifika ni vya kweli, lakini sasa ni turi yetu na she tutende juu kukufuashi moya
Quelque part, une magnifique parole
kuku sauti moya ya mzuri sana ile inasema ile mambo Mungu alitimiza kwa mjumbe inapashi kufanyika kukanisa ile kutayari kupokea ile ujumbe ya ule mjumbe.
donne en effet un exemple, un modèle.
Jo mambo moya moya Mungu aliileta sawa mfano, sawa example, haina tu nju tuifurahie tuichangamukie, hapana, ni nju tuone mfano tuvumbule ile Mungu alifanya.
Accomplir par les nombreux membres
Jo ile sasa Mungu anapenda fanye kupitia bamemba bamingi bale beko mumwili. Mukuye wazi kama tunabakiria paka kufurahia ile Mungu alifanyaka kupitia utumishi ya nduku fulani pale, tukunenda kumbi hatuna mumambo, tuku kumpembeni ya mambo, tunapashi kuonja ile onjo na she Mungu atubariki mutele yote.
tous à
Mungu anapenda kubariki. Hii neno tulisoma hapa ikuni kwetu shebote ni kipimo. Sema mujichunguze muone kama Mungu imani, mulichunguze muone kama Yesu Kristo eku ndani yenu.
Pas un enseignement.
Haina mafundisho, haina kuyua, lakini Yesu Kristo ule alifufuka, ule alisemaka uwezo yote linipewa mumbingu na pa dunia.
Afin que ce Seigneur
Ule Bwana moya moya ule alifufuka ekale ndani yetu na uwezo yake yote na utawalo yake, mamlaka yake yote, juu ile mamlaka ya kimungu ionekane kupitia utumishi yetu, juu tushikwe bule na ujumbe ya Mungu, lakini tukwe na uwezo ya Mungu, haina kuvumbula bule wakati mule tukunaishi, lakini
sa puissance, son autorité, non seulement puissance divine, compter sur que le Seigneur lui-même
kutegemea ile ya kwamba Bwana yeye mwenyewe kunahakikisha neno lake ndani ya bote bale baniamini. Mwe benye mulipime, mulichunguze, mimi napashi kutii na mi ile uchunguzi. She bote tunapashi kushuka mbele ya ile kipimo kujichunguza.
L'épreuve vraiment
Mulipime mjue muvumbule vya kweli kama Mungu muimani, tutaifanya je mu vya kweli?
mandat missionnaire
Kuku vya kweli hii kaji barikaburia boti mukazi ya bakwenda kubiri, asema hii njo malama itashindikisha bale bote banamini.
il est bien connu. Accompagneront
Sha tuandame bintu mu ni mamlaka njonje kuna tufuata shinju Mungu kuna sheye jo kuhakikisha neno lake. Hii malama itashindikisha bale banamini,
qui accompagneront ceux qui croient.
itashindikisha bale banamini.
Alors à l'épreuve,
Kumbi mujichunguze kama bya kweli muku na ile imani ile ilipewa mara moya kwa lote kwa batakatifu.
une foi vivante,
Imani ile kuya hai, imani kuya uwezo, neno la hai, neno la uwezo.
parole vivante, je dis tel que c'est,
Niko nimeonyesha paka vile biko.
ça fait satisfait,
Hatuna tuna furaha ya makutano hivi biko nafanika.
nous a révélé sa parole,
Mungu alitufunulia neno lake, alijifunula kwetu.
à nous-mêmes.
Sasa pa anapenda kujitukuza kwa uwezo katikati ya bale banamwamini.
Si quelqu'un vient et
Kama muntu anakuya wanauliza unaamini, asema mimi nishakokolewa, au muntu mwingine kunauliza asema eske unahakikishwa, asema mimi nishapokeaka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa nani anaweza kujua ile mambo mzuri kama ina we moya?
encore nous,
Kama unaendelea kujiuliza ile maulizo, ni kusema hauna na hakikisho we moya.
mais nous seuls pouvons avoir la
Ni shi benyewe njo tunapaswa kuwa na hakikisho ya onjo ile tulifanya na Mungu. Mtu mwingine yatakuwa je na ile hakikisho? Jo pale bana hii neno banaandika yasho mchezo, sema ujichunguze we moya, jo kuona kama gumuimani ulipime we moya.
solennel
Tulishikia muile muneno la kumwanzo ilikuwa mu 1 Jean 3, asema ye yote ule Mungu anazala yote ile banasema mule mu 1 Jean 3 kwetu inakuwa bya sasa, mambo yote ya zamani inapita.
qui est dit
Bintu vyote vya zamani vinapita, maisha ya zamani inapita, maisha ya sasa, namna ya sasa kuwaza, njia ya sasa, njia na Mungu.
2 Corinthiens 5, verset 17.
2 Corinthiens 5 verset 17, biote binakuwa vya sasa.
Et tout cela, c'est l'œuvre de Dieu.
Yote ni kazi ya Mungu, haina muna mchanga. Biote binakuwa vya sasa. Munayua tulituma mabitabu yetu Christianisme traditionnel,
Manuscrit ah, si je me
Kikristo kya kumwanzo. Minakumbuka mzuri, tulituma kuma nyumba 11 njuba ikabule. Sasa ile nyumba moya munene basha kuiyua mumkini mjima Prokaus,
Tous nos dictionnaires et
mule tunauzaka madictionnaire yetu yote inatoka Prokaus kule.
On nous
Kisha banetujibu na heshima tu kusema hivi munasema bya kweli biko mu maandiko, hakuna namuna ya kubibisha, hakuna namuna ya kubikatala. Sasa mweye tunaangalia mwe amusikilizane na hii makanisa ingine,
D'inspiration chrétienne.
Mwe amubebe hii makanisa ingine nasema upatanisho utatokea wapi? Nuru na giza itachapatana je? Kya bya kweli na kya bya bongo binaweza kusikilizana je? Mwe musikilizane na Mungu, mupatanishwe na Mungu, hakuna namuna ingine. Mungu alitukaburia mwangaza, kisha alitenga mwangaza na giza. Haina mpango yetu, ni mpango ya Mungu.
Aujourd'hui, ces personnes qui font
Leo bale bantu bekuna onekana sa bekuna mamlaka mwile mamambo, bekuna tuhakikisha asema yote ile tuliandika inambatana na maandiko, lakini munapusa roho ya umoja, roho ya makanisa yote ya kukonsili ya Mavatican 2.
Sont les esprits? Où sont ces esprits-là? L'esprit de Dieu.
Pale peku ile maroho, roho ya Mungu haina pale. Mungu alitenga nuru na giza.
Et quand il donne la lumière,
Wakati analeta nuru, mpaka vile banduku bamingi banasemaka ile andiko ya nabii Zakari, sikutakuwa mwangaza mu wakati ya magharibi.
d'ailleurs la parole
Kama Mungu alituma mwangaza, mpaka hivi mimi natokea mkuisema, aina ni njuu tuiweke chini ya meza, hapana, ni njuu tuiweke yulu, njuu bote bale bekuningia baone na hii baone ile mwangaza. Ndugu yetu alisoma Mwezai 60, lamuka uangazie juu nuru yako inakuya. Mungu alifunga macho yake wakati ya kufahamu. Sasa anakaburia kwa bote fwashi yote bahati yabo kutubu, bashuke mbele ya sauti ya Mungu, bechike kunyolosha.
d'accepter la correction. Nous vivons tout de même l'époque de Moody.
Hatuna wakati ya Moody, ya Sankey, ya bale bengine, hata wakati ya Wigglesworth au bale bengine, tukunaishi wakati ya mwisho. Mungu alipanga bintu munamuna.
La lumière,
Nuru mpaka vile kwenye kandika Proverbe 4
sa plénitude,
ipate kuangaza kabisa. Proverbe 4 verset 18.
Maintenant voir
Kama tunaweza kuona kuonja hii onjo mutela yote kumwisho, kumbi tutembee mwile mwangaza.
À l'épreuve pour voir
Na hapa napo tunaweza kujichunguza kuona kama vya kweli tuku mfalme ya Mungu au tunaisha kubakia kumukongo, atuchofwe na Bwana, atushike wakati na saa mule tukunaishi, atulipange ng'ambo ya Mungu, atuipokele byote bila atutayarishia. Milisoma leo mkifupi
de notre Seigneur.
ile mashitaki ya Bwana wetu mu Luc 19 ku verset 41.
À l'époque, il a
Mwile wakati alikemea bala bakuamini, alibonesha sema abakuvumbule wakati ile alibatembelelea kwa neema.
qui ne croyait reconnu la
Luc 19
41.
verset 41.
Luc 19, verset 41.
Luc 19 verset 41.
Sur la ville,
Wakati alichofu aliona muji, alilia njuu ya ile muji.
Il est venu chez les siens, ils n'ont pas reçu.
Alienda kubake, bake abakumpokelee.
Il a œuvré, il a prêché.
Alitumika, alihubiri,
Il était profondément attristé de
aliguswa sana,
cette activité religieuse.
hata byote bila aliweza kufanya, lakini macho yabo haikone, maro yabo haikupokelee, mpaka vile profeti Isaya alisemaka, na macho ya wazi lakini abaone, mashikio ya wazi lakini abashikie.
Esaïe 6:9, juu Mungu alibapa roho mgumu. Bwana aliangalia babantu bale balipashi kuvumbula hii neno kumuzaburi
Dû connaître la 95, 95,
Psaume 95 verset 8,
vous entendez sa voix.
mushifanye mioyo yenu migumu wakati munashikia neno lake. Leo wakati munashikia sauti yake, mushifanye mioyo yenu migumu. Lakini balifanya roho yao ilikuwa mgumu wakati balishikia neno lake. Hii ni ya mafaa kabisa, tupate kushikwa, batubambe panshingo. Kwa hivyo wakati inaenda mpaka na kumwisho,
Toute indifférence,
kusula kote, lusulo yote ishimame, tuvumbule ya kwamba wakati inaribika mbaya sana kupita vile tukunawazia.
avancée de sorte
Wakati inaenda sana munamuna ili tunaweza kongolea tu mamambo ya mwisho hapa karibu karibu hapa hapa, kisha kulia njua hii muji.
ici, après avoir pleuré sur
Bwana anasema
42, si seulement
verset 42, kama na wewe mwishiku uliweza kuvumbula mambo ya salama yako, lakini sasa inabakia yene kufichwa macho yako.
voulu reconnaître Quelle tragédie!
Oh, olekani Bwana katikati ya bantu yake.
Mais maintenant, cela est resté caché.
Sasa hii mambo inabakia yene kuficha kwako. Kama uliweza kuelewa mwishiku iliyokuwa yako, ndiyo leo ni shiku yetu tunaimbaka hii mwimbo asema leo njo shiku yetu, ni shiku ya upekee, ni shiku ya neema, ni shiku ya wokovu, lakini ni shiku ya upekee mkachikachi ya shiku ya neema, shiku ya wokovu,
Le privilège de vivre
mule tulipata neema ya kuishi, mule Mungu kunafanya bintu vya kushangaisha.
accomplit des choses extraordinaires. Verset 43.
Kisha Mungu alibonesha hukumu, sema njuma shiku iko nakuya itakufikia, mule badu yako
Une muraille
batakujunguluka, batakufungia ndani, batakuteswa mangambo yote. Verset 44, batakupomona we na batoto yako kachikachi yako, abatacha ribwe yulu ya ribwe njuu ya kukuripisha kukwapiza vila kuvumbule wakati ya neema yako.
Comme le dit notre frère,
Bapendwa, mpaka vile ndugu yetu anisema kukuachanisho munene kama evangelista anakuya aina njoo kuhubiri injili, lakini njoo kutafuta
sur les sentiments,
ekuna tafuta vya kutafuta, ekunangalia mantu kuku ba malari fashote nanya shipende ba mutunzi iku nguvu sana upate muntu wa ile zawadi dipaka wakati baubiri banaanza kuonesha aba bantu bekunangaika sema oh, Mungu anakupenda njo kwa maana alikupa hii malari, njo Mungu anakupenda sana. Kama bantu banaamini vile sema sasa banechikala wo ile malari hata kama maro ya bapende sasa muimani ile saa ina mambo ya imani ile
contre cœur, dans l'incrédulité,
ni mkutokuamini. Bwana nasema ni Mungu alifanya. Mungu ashipikanake na zambi, Mungu ashipikanake na malari. Hii ni maisha ya lana.
ni péché, ni maladie,
Hakuwezi kuya malari au lufu. Mungu alilitwika yoyote. Sasa ni nani ashipendake kutunzwa? Muulize kipofu au mtu kuna kanser au malari kani, bote banapenda bakwe paka na afya njema, shinjo vile bote banapendaka bashike mzuri.
tout le monde souhaite
Sasa hapa beko naonesha bantu kusema oh, ini punition. Hapa banasema muyandiko asema sa vile kuvumbule wakati ya buluma yako,
où la miséricorde
wakati ile buluma buli kutembelelea. Kama Mungu kunasema ekuna tenda, tunapashi kuteka mashikio, tunapashi kushikia. Kama tuifanya tushikie, tuitobole peupe peupe.
Alors le Seigneur nous laisse
Pale Bwana atetuacha tuendelee tu, atetuacha tuende munjia ile tunapenda. Sasa ni paka kama tunambatana naye
atteindront
njo tutafika kumwisho ya safari. Tunaweza kupatana naye, kuambatana naye ni paka kama tunaamini neno yote
jusqu'aux promesses
mpaka na kumalako ya mwi wakati yetu.
attendons qu'elles s'accomplissent.
Kama tukunongolea sema itimize,
Voyez vers les brebis
Bali mutuma kubankondolo bakupotea ba munyumba ya Israeli, alienda kubake, lakini bake abakumupokeleye.
Et il a dit,
Alisema haukuvumbule ile kunakuletea salama,
saisi
aukushike shiku yako, wakati yako.
Il a dit,
Njo kwa maana alisema mashiku itakufikia, badui bako batafanya ile banapasha kukufanya. Bapendwa, atakisha enlèvement hii unabii itatimiza. Wakati mubaya itafika, mateso, mangamizo, bikombe bya kasirani ya Mungu bate bipunguza. Itakuwa ni wakati ile bantu batalalamika, bilima mutuangukie, mutufunike mbele ya kasirani ya ule kumwene kuikala pakichi, mbele ya kasirani ya nkondo. Wakati ya mateso mkubwa itafikia, bale bote bakuvumbule. Wakati ya buluma, wakati Mungu alitembelelea.
Nous pouvons être croyants.
Tunaweza kuwa bakuamini, tunaweza kuya bakubangambo ya Bwana, lakini kama Mungu ashitufanye neema, hatutashikia bya kweli ni mambo kani kunafanika.
Que Dieu ne nous accorde
Sa batoto ya Mungu bale balipata bahati ya kuishi mwi wakati.
Également d'aborder.
Muniruhusu niseme pai mambo, mujichunguze mwe benyewe njoo kuona kama Mungu muimani. Mujichunguze mwe benyewe njoo kuona kama mulivumbula malama ya wakati. Mujichunguze njoo kuona
Voyez,
kama mukunaona, munavumbula, munamini, mukuna ishi malako ya hii wakati. Mujichunguze kama munavumbula ile Mungu alilakaka mambo ya wokovu ile kunafanyika pa sasa. Mujichunguze muone kama vya kweli mulibishikia, kama mulishasema njoo wakati ya kulurisha kwa bintu byote kufuatana na neno ili she bote tunayua iko Matendo ya Mitume 3 verset 19 kufikisha verset 21, njo kule banasema mutubuni basi mugeuke juu manzambi yenu isamehewe,
afin que viennent les temps
juu mawakati
rafraîchissement
ya umimio ifike, amitumie ule arimilaka sawa mupakaliwa mbele wakati ya kulurishwa ya kumimia, kisha njoo na Yesu Kristu mbele kutoka, kisha kutayarishwa, kisha na bwana harusi sasa anafika mbele kujazwa kutia muhuri ya Roho Mtakatifu njua ile shiku ya ukombozi, kisha njoo na ile shiku ya ukombozi itafika.
qui a été désigné
Tunapashi kuichika hii usawa Mungu alisha kupanga, kuitii, kumomba Bwana juu mambo yote ifanike kufuatana paka na vile Mungu alisha kuipanga. Eske mobote munaipenda? Eske tunapenda Mungu atumike atende kufuatana na vile anesha kupanga muneno? Byote binapashi kutimizwa. Shikia ile banandika verset 21. Huyu Yesu Kristo anapashi kubakia kumbingu mpaka na wakati ya kulurishwa kwa byote, mpaka vile Mungu alitangulia kulaka kukinwa ya batumishi yake batakatifu banabii tangia manyakati ya zamani. Hii andiko inasema nini? Yesu kunongolea kumbingu mpaka na wakati ya umimio, mpaka na pale wakati ifike ya kulurishwa, ya kupanga bintu vyote mpaka vile Mungu alitangulia kusema kupitia kinwa yake kya banabii batakatifu tangia manyakati ya zamani. Bintu byote binapashi kufika kufatana na kutaka kwa Mungu, mpaka vile tunaendelea tukunisema Eli mwile wakati aliyengulula mazabau ya Bwana ile baripomona. 1 Roi 18 verset 30. Ngambo mwako likuya ba prêtre ya Baal, ingambo ingine ba prêtre.
J'en ai encore 7000 qui n'ont
Kisha Mungu alimwonyesha sema niko na bantu 7000 bala abakutwange magoti yabo mbele ya Baal.
Mishitaki kuwa profeti, Mungu shikutayarishe kuile, lakini miku nataka kuona kutimiza, kutaka kuona na macho yangu sauti ya banabii na bamitume itimizwe.
Dieu, la parole
Nikunataka Mungu atimize neno lake, atimize masauti yake. Nikunataka kuishi
une expérience
onjo ya Karmel, mule Mungu akuna beba mupango, mule Mungu akuna jibu, mule bantu abajulize tena kya bya kweli kiko wapi au ni kya bya bongo. Mule Mungu mwenyewe kuna leta hakikisho.
Que je me suis rendu en Israël,
Kila mara wakati minenda mu Israel pa kilima ya Karmel,
vu la grande statue
miliona ile statue munene ya prophète Eli na épée kumkono, ile ilinigusa kabisa.
Seigneur,
Milisema, Bwana,
refaire ce que tu as fait autrefois.
unaweza kufanya ile ulifanyaka.
Et nous ne voulons en aucun cas
Hatupende kufanya kusema chochote au kukombanisha dini yoyote.
soit religion. Sinon, elle n'existerait pas.
Yote kuna sababu.
Blasphémer contre Satan.
Sha tuhitaji hata kukufuru shetani. Munaweza kuisoma kwa profeti Zakari. Hapa huyu mtu wa Mungu alisema Bwana akwamakie. Zakari 3 verset 2. Sha tuhitaji kuchekelea kintu chochote. Ndugu yetu alisema
Saint Nicolas porte justement
sema kila Saint Nicolas analetaka kintu mpaka vile pape naye analetaka kile kintu kinakala pa kichwa yake.
chose sur ça.
Sha tuwezi kuchanger kintu. Bo banapashi kufanya vile na bo benye bawezi kuchanger kintu, baliwekwa mwili kaji vile
Le jouer
banapashi kuifanya mpaka vile na she tuliwekwa mwi position kwa Mungu, na ibi bingine byote bafalme na byote bibi kunafika kumwisho wakati
était placé position par Dieu, tout le reste, tous les rois sa place.
binapashi na bio kufika. Kama banapenda tunaweza kusema pasho boka sheya, lakini
Être joué
na huzuni mamambo ya hivi nafai paka ifanike na byo bilitayarishwa bifike mwakati ya mwisho. Baniandika mu Apocalypse 13 verset 8 asema atatongoza mataifa yote na bantu bote pa dunia bote kutosha ko paka bale manjina yabo iye ni kuandika mkitabu ya mwana kondoo. Sika anapashi kuifanya njo kinya tayarishia kintu kimwani kya kweli. Bateule abawezi
destinée par
kukokotwa munkosa juu bateule balitayarishwa na Mungu mbele ya kumba ulimwengu njuu bafanane na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Banakombolewa kwa damu ya mwana kondoo, banazarikwa kipya njoo tumaini la ai ndani yabo banesha kubeba mabujima na mwikari wa Yesu Kristo. Paka vile tulishikia tuko sasa batoto ya Mungu, na kile tutakwaka shiku moya akiaonekana mishiyuwe
Je ne sais pas si vous avez vraiment bien prêté attention
kama muliteka mashikio mzuri kui andiko ya 1 Jean chapitre 3 verset 10, banandika 1 Jean 3 verset 10.
à ce verset de il est écrit au C'est à cela qu'on reconnaît les enfants de Dieu.
Ni kupitia ile beko navumbula batoto ya Mungu na batoto ya shetani.
Vous pouvez bien sûr lire ce qui précède.
Munaweza kutangulia kusoma mzuri ile ya yulu na hii iko chini.
Si de deux enfants,
Beko netuonesha hapa batoto mbili, peko batoto ya Mungu na batoto ya shetani.
enfants de Dieu, Le diable a-t-il des enfants?
Eske shetani eko na batoto?
Des enfants.
Eske Mungu na eko na batoto?
On nous parle ici de
Hapa banetonesha mambo ya batoto bawili bakuachana. Verset 10 sema ni kupitia ile njo tukunavumbula batoto ya Mungu na batoto ya shetani. Kukuachanisho munaweza kuisoma Mathieu 13, ile mfumbo ya Bwana wetu yenye kujulikana mzuri. Beku nasema mambo ya mambeko mbili ya kuachana, tunayua mzuri asema kuku mambeko mbili ya kuachana. Sasa mbeko ya Mungu iko ndani ya batoto ya Mungu, ile nayo tulisoma mu Matthieu chapitre 13
Verset 39.
Verset 39
Le bon verset, le bon passage.
mitaipata. Matthieu 13 verset 39.
Lisons déjà le verset 38. Matthieu 13, 38.
Matthieu 13 38. Dunia, mashamba njo dunia,
Sont les fils
mbeko ya mzuri njo batoto ya ufalme, magugu yo njo batoto ya muovu.
deux semences
Mbeko mbili ya kuachana.
dès après la chute.
Mungu deja paka pale bantu balianguka juu palikuwa ni mambo ya mbeko ya shetani ilipitia Kaina kuingia mudunia, sema mitaweka uadui katikati ya mbeko yako na mbeko yake,
Car il s'agissait, il te piquera au talon.
atakuluma kumkulu, we utaponda kichwa yake. Ni mambeko mbili ya kuachana.
Poser cela dans le Nouveau
Kama unaileta ile mambo mwagano jipya, ni mambo inaangalia Juda alikuwa ni mtoto wa shetani, mtoto ya uovu.
de Judas.
Kufuatana na hii andiko, shetani aliingia ndani ya Juda, njo pale alimtoa na ile maisha yote alikuwa nayo.
En Judas, trahison et tout le reste.
Njo pale tunavumbula sasa mambeko mbili ya kuachana. Batoto ya Mungu abana na cha kupatana na batoto ya mudunia, iko paka vile nuru na ngiza, ni bene kuachana.
Je veux dire, c'est pareil, c'est Dieu qui a pris.
Ni Mungu njo ari batenga aina shei.
1 Jean 3 au verset 11,
Kama tunasoma mwa 1 Jean 3 verset 11 sasa,
aussi la fin du verset 10 qui est très, la fin du verset 9,
pengine na mwisho ya verset 10, pengine na mwisho ya verset 9,
il y est question là de la semence. 1 Jean
beko nasema mo mambo ya mbeko.
3, verset 9.
1 Jean 3 9, yeyote ule Mungu anazala ashitendake zambi, juu mbeko ya Mungu ikunekala ndani yake, ashiwezi kufanya zambi. Ni mbeko ya jeku ndani yake. Mbeko ni neno la Mungu.
Né de nouveau,
Huyu muntu mwenye kuzalikwa mara ya pili, ndani ya muntu mwenye kuzalikwa mara ya pili muku mbeko ya Mungu. Kama neno barikoteshayo bari ndani yako, utafanya samari, tutafanya samari, utaanza kumedite, kunafikiri, kunakumbuka ile maneno, kunipitisha mwile neno, mpaka vile David alisemaka, mikuna chunga neno lako mroho yangu njuu nishikutendee zambi.
Psaume 119, verset
Psaume 119 verset 11. Ndani ya ule mwenye kuzalikwa mara ya pili muku mbeko ya Mungu, na ile mbeko ya Mungu ni neno la Mungu. Mpaka vile na she batoto ya Mungu, na she tuku mbeko ya Mungu, na neno nayo ni mbeko ya Mungu ile tuko napokea ndani yetu.
semence produit selon
Na kila mbeko inazalanaka kufuatana na kabila yayo.
du Seigneur.
Jina la Bwana lisifiwe. Beko nasema njoo ya Kristo sekana toa maisha yake sawa sadaka njoo aondolewa mazambi, ataona mbeko, ataona uzao, ataona buzi, ataendelea kuishi na mapenzi ya Bwana itatimizwa kupitia ye. Mnaweza kuisoma maversi ya mwisho ya mwezi 53.
Il était la semence.
Ye alikuwa mbeko ile ilikuya kupitia mwanamke.
Nous avons bien,
Shinjo vile tunasema mzuri yulu ya mbeko
excusez cette remarque.
sa mudunia murehemu hii mifano. Mbeko haitokea kwa mwanamke, eh? Mbeko inatokea pa kwa mwanaume. Mwana Maria shukwe na kintu, ni Mungu aliiweke ile mbeko. Alikuwa Mungu.
Fait chair,
Alifanyika mwili, neno ilifanyika mwili. Yeye alikuwa tu ni chombo.
rien ajouté, c'est
Ashikongeze po kintu, ni Mungu ndiye alifanya.
ce qui doit naître de toi vient
Sema ule utazala atatokea kwa Roho Mtakatifu, batamwita mwana wa mjuu kabisa.
la semence divine.
Mbeko ya Mungu, ye mzaliwa wa kwanza, na sheye mambeko ya Mungu
Les premiers-nés, je continue.
sawa bazaliwa ba kwanza. Ni kunaendelea na kusoma ku verset 10. Ni kupitia ile tu kunavumbula batoto ya Mungu na batoto ya shetani. 1 Jean 3 verset 10. Muntu wote ule ashitumikie waki Mungu ashikumuzale.
Et quiconque n'aime
Yeyote ule naye ashipende ndugu yake, na ye Mungu ashikumuzale. Tujichunguze na sheye kwa kumwangaza ya hii andiko, tuone kama tutashimama mbele ya Mungu. Hapa banasema hapa, ule naye ashipende ndugu yake, na ye Mungu ashikumuzale.
Shiminesha kuiona mara ya mingi sana bantu beku na mapendo paka ya pamilomo, lakini mapendo muroho yabo hainamo.
Que des gens, le mot amour ne pas l'amour. Il m'est en effet arrivé une fois de m'adresser à un frère dont je savais
Inesha kunifikiaka shiku moya tulisumburiaka na ndugu moya mili akasema
qu'il aurait préféré ne pas me voir.
ashikupendaka hata kunyona. Mili muonyesha sema, ndugu mpendwa,
Vient de m'embrasser
unenipokelea, unenikumbatia sana, tone mbele mkono yako ya kudroite nyone namuna kani uku napenda kunitwanga.
poignard avec lequel tu trompeur.
Kuku mapendo ya bongo, mtu ase mimi nakupenda, kisha
Roule encore autour de soi et on sent
kulukiana na mikono,
le poignard transperce avec
kisha unashikia sema hii mkono hii na kutobola hii yo hii bana tusema yeyote ashipende jirani yake, ashipende ndugu yake, ana Mungu anamuzala. Tujichunguze iya tuku wapi sheni tunebyalabishia wapi? Mungu atusaidie kumbi panini akuye tupatane naye pa wapi, njo atupe kwa nguvu juu hii mambo hii, juu hii hali kumkanisa ipate kuya tufike mkipimo, tushiwe tena muntu kufuatana na mwili, lakini tuiwe muntu kufuatana na roho, na roho ya Mungu ipate kutumika na kutawala katikati yetu, mu maisha yetu, mkanisa, juu tushanze tena kusemasema chini chini bamoja juu ya bengine au kudiadia bamoja juu ya bengine, mpaka vile banaandika mu Jacques asema kurudia kwa Bwana kuna karibia, tutumikie vya kweli mapendo, mpaka vile sauti ya Mungu inasema.
plaignons
Haina sababu ya kukusukuma ya kukazia, haina mambo utoneshe bantu kukazia bantu asema bapendane,
en effet, frère,
juu binaonekanaka peupe banduku banapendana, au tebonesha tena sema mupendane. Mapendo pale iko teyona iko pale iko naishi tu juu ile mapendo bali mwanga kwa Roho Mtakatifu maro yetu. Kama ile mapendo haina hapo, seke abaya imwanga kwa Roho Mtakatifu. Shi biku tu teketeke bibintu biku tu ni ya mafaa sana. Hauwezi kuwa na mapendo tu paka hivi, inafai Roho Mtakatifu akupunguzie hiyo. Wakati Roho Mtakatifu, mimi wa Roho Mtakatifu ilifanyikaka inafika pale, ni kusema huku nayo sasa unaibeba mroho yako.
De 12 de 1 Jean.
Ku verset 11 na 12 1 Jean 3. Hii shikia, hii jo ujumbe mulishikiaka tangia kumwanzo, tunapashi kupendana bamoya na bengine. Ku verset 12, haina kupendana sawa Kaina. Ndio Kaina alipendanaka je? Sema tushipendane sawa Kaina. Yeye alikuwa ni mtoto wa shetani.
Dommage qu'il ne soit pas écrit
Ole sana. Abaseme hapa sema alikuwa ni mtoto wa Adamu. Tunaacha sauti ya Mungu mpaka hivi iko. Hapana kupendana sawa Kaina, ule alikuwa mtoto wa shetani.
qui a tué
Aliua ndugu yake. Alimuwaka juu ya nini?
parce que toutes ses actions
Ni juu matendo yake yote ilikuwa ya mubaya, lakini matendo ya ndugu yake ilikuwa ya kunyoloka.
de son frère étaient toujours été ainsi depuis
Njo vile binekalaka tangia mwanzo.
Ceux qui sont nés
Bale balizalikwa kwa roho
n'ont jamais haï ceux qui vivent.
aba yachukiaka bekunaishi mukimwili, ni bakimwili njo banachukiaka bakiroho. Temisome yayo mu Galate 4 inapashi kuyamu Galate 4, Galate 4 banetonesha yo waziwazi mzuri mzuri.
De Galates clairement 28,
Galate 4 28 fika ku 30.
30.
Galate 4.
Mais vous, mes frères bien-aimés,
Lakini mweye banduku bapendwa, mwe sawa Isaka, muku batoto ya malako,
à la manière d'Isaac, or de même qu'autrefois, fils né selon la
paka vile mwile wakati ule barizalaka wa kimwili alianza kuteswaka ule barizalaka kufuatana wa kiroho, njo paka vile biku nafika na hapa sasa. Na leo tutasema nini paima
aujourd'hui encore, près de 2000 ans après,
leo kisha miaka 2000 ans kupita kisha Paul kuandika ile mambo ikupaka ikunafika paka vile ilianza kufikaka mwile wakati ni nipituluke mote.
Mais, verset 29, mais de fois le fils né
Verset 29. Paka vile mwile wakati ule mtoto barizalaka kufatana na mwili alianza kuteswa kule barizalaka kufatana na roho, njo paka vile biko nafika na leo. Neno ya Mungu Yo hawezi kuifunga mkizazi moya sema oh, ilifika hapa mwile wakati sasa. Hapana, bilianza bilikuwa kweli ni mwile wakati leo, hapana. Bile Mungu anasema binabakia lote mpaka vile vya kweli. Ni achanisho kani ilikuwa katikati ya Isaac na Ismael, ilikuwa ya teketeke sana. Ismael alikuwa ni mtoto ule alizalikwa kufuatana tu na mwili, pasho malako,
Tout ce qui s'y
pasho hata kintu kimwa cha mumalako. Lakini Isaac yeye alikuwa ni mtoto wa malako.
Alors il avait 35 ans.
Mungu alimuoneshaka Abraham wakati alikuwa na miaka 75 ase atazala mtoto.
Et Abraham crut.
Abraham alimwamini Mungu, Abraham aliamini Mungu, aliongolea miaka 25.
Ne laissa pas égarer par l'incrédulité.
Ashikutongozwe na kutokuamini, lakini alitegemea malako ya Mungu. Isaac mwana ule barilaka, mtoto ule barilaka, kupitia yeye njo malako ile barimulakaka Abraham. Paul anaandika hapa kwa verset 28, mwe banduku, mwe sawa Isaac, Mungu batoto ya malako, tuliamini malako ya Mungu joi wakati
Et nous les verrons s'accomplir.
tutaiona itatimizwa.
Engendrés selon la chair,
Hatukuzarikwe kufuatana na mwili. Hii kumwinjili ya Jean 1
en surprendre certains, mais
inaweza kushangaisha bengine, banaandika mzuri hapa mu Jean 1 verset 12 na 13.
évangile de Jean, chapitre 1, verset 12. Mais à tous ceux
Kwa bale bote balimpokelea alibapa uwezo ya kuwa batoto ya Mungu, kusema bale banaamini jina lake. Verset 13, bala bazarikwe kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya damu, lakini kwa mapenzi ya Mungu.
Il y a sur terre des enfants de Dieu,
Hapa pa dunia peko batoto ya Mungu bale banazarikwa kipya kwa Roho Mtakatifu, uzao ya Mungu, bantu bale beko na mwikalio ya Mungu.
divine, Et vous, mes bien-aimés, nous,
Mwe bapendwa, shetu na mimi na roho yote sema ni ya mafaa sana, sema muntu azarikwe kipya njo tumaini la hai.
et si quelqu'un pense
Kama muntu anawaza sema ni kuamini tu ile Mungu alilaka ayene ile ikunenea ni paka kama unaamini kufatana na maandiko. Tunapashi kuamini vile maandiko inasema kuzalikwa mara ya pili. Tunapashi kuamini na kuishi kuonja kila mtu vile Mungu anasema pa mambo inangara ubatizo wa Roho Mtakatifu. Biote njoo mwisho wakati kuamini biote, hapana kuamini kipande. Haifai papuse kiungio hata kimoya kumuyololo yote. Hakuna cha kusabu wako. Kuamini paka vile maandiko inasema.
Gracié par
Kujachiria Mungu anaturumia, kupokea neema ya Mungu, kupokelea biote, kuichika biote. Njo Mungu emoya atufikishe mkipimo ya kumtumikia, kubarikiwa naye, atutumie tena.
lui, résumons,
Tuseme kifupi,
mettez vous vous-même
mwe benyewe mujichunguze, mulipime, muleke pa kipimo kuona kama Mungu muimani. Imani yetu iko wapi, iko je? Bapendwa, banduku na badada, eske imani yetu kupaka vile maandiko inasema? Eske mitoni ya mai ya bujima iko na bubujika ndani yetu? Jean 7:38. Eske roho ya Mungu inaisha kuingia ndani yetu? Malako inaisha kutimiza? Sema ile matendo Bwana wetu alitimiza iko nafanyika ndani ya bale banaamini. Jean 14:12. Njo ile Bwana wetu alisema kuku mamalako ya mingi ile napashi kutimilika.
Et j'ose dire avec
Minaweza kuisema na imani
puisque Dieu l'a promis,
mpaka vile Mungu aliilaka itafika. Kanisa itafikisha bataifikisha paka pa ile kipimo.
une brève épreuve.
Kama juu ya ile nafai tena mateso, mangamizo kiloko au kipimo kiloko, ila itashanje kintu. Mungu mwenyewe anayua namna kanya atafikisha kanisa pale nafai kufika, pala pata kwa bubishi, apata kwa makelele, lakini roho moya, nafsi moya,
Tous bénis par,
bote bene kubarikiwa na Mungu,
utilisés par
bene kuna Mungu beko natumikishwa na Mungu, beko mkaji njuu ya bengine banakuwa baraka. Tujichunguze leo pasho bujanja, tumuombe Mungu atusaidie. Eske tunayengwa pa imani ya maandiko?
nous ce que Dieu
Tukuna kile Mungu alisha kulaka kubaminifu?
Kile alichungia baminifu bale baikunamini, eske tunaisha kukionja, tulikipokea? Eske kinaonekana ndani yetu? Tujichunguze leo mbele za uso ya Mungu, tuangalie tunafanana na nani mbele yake murikalashi ya neno. Tumuombe atusaidie tusonge mwimani, tushishimame mukachikachi, tushichoke, tuseme Bwana, oh, kunenipusa bya mingi,
Lui avons ainsi rendu aucun service ni
atuyarisaidiaka hata shi benyewe. Tukumbuke jana magharibi, niruhusu nimisome pa hii mambo tena andiko ingine mukitabu ya Philippiens 2. Jana
l'Épître aux Philippiens au chapitre 1,
Philippiens, jana tulisoma 1 Philippiens 2 verset 12.
verset 12. C'est pourquoi
Njo kwa maana bapendwa,
vous avez toujours été obéissants
mpaka vile munekalaka batiifu,
à travailler à votre salut.
mutumike njo wokovu yenu na boka na kutetemeka, hapana kama niko hapo mpaka sasa niko katikati yenu, lakini zaidi sana hivi hapa sasa niko mbali na mwei.
Verset 13.
Verset 13. Kwa maana ni Mungu ekuna zala ndani yenu kutaka na kutenda
Afin de lui plaire.
juu mumupendeze. Jina la Bwana lisifiwe. Jana tulisoma Philippiens 1:26, sema ule alianza ndani yenu ikazi ateimaliza mushiku ya Kristu. Verset 13 nasema ni Mungu njo kuna zala ndani yenu kutaka na kutenda, ni yeye
Qui a produit en nous le vouloir.
ekuna alizala ndani yetu kutaka, bila ya tukupashi kutaka kintu. Turitaka ni njuu ya alitaka. Hakuna mtu anaweza kwenda kwake kama Baba ashimkokote mbele, na bote bali bekuna kwa kwangu shita batupa. Jean 6:37. Ekune tubamba kumukono, anetupokelea, anetuita. Anasema pa verset 13 ni Mungu. Amina. Ni Mungu. Amen. Ni Mungu. Haina mambo yako, haina yako. Kama wewe barikokola, haina mambo yangu. Ni neema ya Mungu, ni buluma ya Mungu. Ni kujaguzi, ni mapendo, ni neema. Jina la Bwana wetu lisifiwe, litukuzwe
Pour l'amour qu'il nous a témoigné.
juu ya mapendo la alitutonesha. Verset 13 ni Mungu, haina wewe, haina mie, ni Mungu. Verset 13 ni Mungu kunafanya ndani yetu, kunaleta ndani yetu kutaka na kutenda. Mumwache tu atumike. Kama leo kuku bengine katikati yenu abaya pokea huku kutaka ifike leo, kutaka kwa Mungu kuzalikwe kuote ndani yetu.
Que vous vous abandonniez au Seigneur.
Mulitowe kwa Bwana, mushikie mapendo yake.
Sentiez son amour.
Ufumbule kusema ni mimi anaita, ni anakuita sasa, ananisumburisha, ni wewe sasa anasumburisha.
Ceux qui ont déjà fait l'expérience de
Kwa bale bote balifanya shafanya onjo ya kutaka kwa Mungu,
vous crier sur la base
tunaweza kumilalamikia kufuatana na neno la Mungu. Atatimiza vile vile kutaka, atatimiza vile vile kutenda, na kutenda na kwa atekuleta. Shuka ni leo tuone vile banaandika pa verset 13.
Encore une fois, car
Kwa maana ni Mungu ekuna umba ndani yenu kutaka na kutenda.
Dites-moi maintenant,
Sasa munyoneshe hapa sasa,
chez combien d'entre vous
bangapi katikati yenu Mungu alisha kubapa kutaka? Munyoneshe mikono yenu. Mungu amibariki. Haleluya, haleluya, Mungu asifiwe. Ni banani katikati yenu Mungu atebapa kutenda, atebapa kutenda, kutumikia? Muleke mikono yenu. Hakuna namna ingine atafanya mpaka yeye ndio alileta kutaka, yeye ndio ataleta na kutenda. Mungu ndio atamaliza, yeye ndio ataanza, yeye ndio atamaliza.
Les hommes peuvent à leur travail.
Bantu Banaweza lufu inaweza kubatosha kwa makazi yabo pakazi, lakini Mungu yeye anamalizaka kazi ile alianza. Verset 14, kipande cha pili ya verset 13, sema
Que vous lui soyez agréable.
Mungu eko naifanya, eko nazala kutaka na kutenda juu tumupendeze.
Yote ile anaweza kufanya ni njo kutaka kwake njo kule kunaleta ndani yetu, njo mwile namona tukoba kumpendeza, kutaka kwetu kuletea mokote akwachane na kule Kaina alienda kutoa pa mazabau. Ni paka ile Mungu anaweza kufanya ndani yetu njo kumpendeza. Philippiens 2:14 anasema mfanye mambo yote bila makelele au kushitashita, juu mukwe bashokemeo safi sawa batoto ya Mungu katikati ya hiki kizazi
Humanité perverse qui voyait.
kya kuharibika kene kuoza katikati yabo Mungu nangala sama nyota.
Nous ne changerons rien.
Dunia yenye kuharibika hatutashanje mukintu kya mafaa ni batoto ya Mungu bo abaribike, abafuate mafundisho ya kuharibika, lakini bo banayengwa muneno kweli.
D'autant plus
Zaidi
s'intensifieront
hii mambo ya kukatala imani
et l'écart ne cessera de se creuser.
na abala bobe kuna luria kwa imani ya kumwanzo achanisho tanenepa sana mpaka na kurudia kwa Yesu Kristo.
Paul dit ici au
Mushikie kile Paulo anasema hapa kwa verset 16.
tenez fermement à la parole de vie.
Mubambe sana neno la bushima njoo utukufu yangu mshiku ya Kristo.
N'aurait pas
Pale kumbi mkisema shikukimbie mubule, shikutumike mubule.
Puisse cela s'accomplir
Hii itimizwe, hii ifanike hapa ndani yetu she bote, juu tubambe kuneno la bujima.
à une parole de mort.
Haina neno la lufu, lakini neno la bujima, juu ya bujima. Paulo anaandika sema tuku harufu ya bujima juu ya bujima, 2 Corinthiens 2:16. Haleluya, jina la Bwana lisifiwe. Bote bale balitayarishwa kwa Mungu juu ya bujima milele, banaamini paka bekunamini paka vile tunaweza kusoma mu Matendo ya Mitume 13. Njo vile bilifanikaka mwile wakati, njo vile bikunafika leo. Bote bale balitayarishwaka juu ya bujima milele bekunaamini pale banashikia neno la Bwana.
Puisse-t-il en être de même
Bifanike vile tena leo katikati yetu,
à la gloire,
njia ya utukufu,
à la gloire
njia ya utukufu ya shiku ya Yesu Kristo. Ile shiku ya Yesu Kristo inachana na shiku ya Bwana. Shiku ya Yesu Kristo ni shiku ya kurudia kwake,
pour venir chercher l'époux,
njo kwa kubeba bibi harusi sawa bwana harusi.
brûlera comme un
Shiku ya Bwana itawaka sawa tanuru.
jour terrible,
Shiku ya Bwana itakuwa ni shiku ya kuongopesha, ni shiku ya hukumu.
le grand et glorieux jour.
Shitu kunongolea shiku kabambi, shiku munene. Bamingi batashangaa
Premier sermon de Pierre,
vile bataona mu mahubiri ya Pierre achanisho ya vile anabeba maandiko mwagano la kale. Ni roho ya Mungu ndio ilipanga vile, ilipanga mzuri mzuri. Mnaweza mwebote kuiona mwagano la kale. Temisomea kwa haraka sasa, kama Mungu anapenda. Sawa andiko ya mwisho ya Agano Jipya mu Matendo ya Mitume, Acte 2 verset 20.
le soleil se changera en ténèbres
Yua itageuka giza, mwezi damu, mbele ya ile siku ya Bwana kufika,
et la lune en sang Le grand
ile siku mkubwa, siku ya utukufu. Acte 2:20. Munaweza kusoma maandiko yote, mutashikia paka hii siku mkubwa ya kuongopesha, siku mkubwa, siku ya boka.
le dernier verset du chapitre
Mimi naweza kumisomea hii maandiko ya mwisho mu Malaki chapitre 4.
parmi
Njo mambo moya moya utashikia mwagano Malaki 4
5, sachez bien,
ku verset 5. Muyua ya kwamba mite mitumia nabii Eli mbele ya ile siku mkubwa ya kuongopesha ya Bwana kufika.
le jour épouvantable,
Nyingine anasema mashiku ya kabambi ya kuleta boka, lakini Pierre anasema siku ya utukufu itakuwa ni kukabula, mpaka vile profeta Isaya alisemaka fwashi ingine, Isaya 21:12 asema asubuhi na bushiku vyote binafika pamoja, ni vyote bikunafika pamoja, siku ya Yesu Kristu na siku ya utukufu, siku ya utukufu yetu, siku ile tutamona bwana harusi, bwana harusi wa manafsi yetu, siku ya utukufu. Lakini kisha tena siku ya kuongopesha ya Bwana italamuka, Itafikia hapa bakaji bote papa dunia. Namuna kani ni mzuri Roho ya Mungu iliweza kufunula mambo yote munamuna ya utukufu kabisa kumwanzo ya Agano Jipya, juu tupate sasa kumwisho ya Agano Jipya kuiona, kuivumbula waziwazi muneno la Mungu wetu.
Testament, afin que nous puissions remercier par le Seigneur.
Bwana kwa Bwana mashukuru juu ya neno lake la utukufu la milele. Mbingu na dunia bitapita, lakini neno la Mungu itadumu milele.
Parole de Dieu demeure en toi.
Kama hii neno la Mungu inekala ndani yako sawa neno la Mungu, kumbi na wewe utadumu na wote kala na wewe neno la Mungu milele na wewe.
Sommes devenus
Juu tunaisha kuwa batoto banaume na banamuke ba Mungu
en vertu de la rédemption,
kufuatana na ukombozi ile ilitimizwa kwa damu ya nkondolo,
par la puissance de la rédemption.
kwa uwezo ya ukombozi ile ilifika kwa damu ya kondo wa Mungu ku Golgota. Tulipokea upatanisho na usamaha, tulipokea ndani yetu maisha ya sasa ya milele kwa imani ndani ya Yesu Kristu. Tulipokea, tulimupokea yeye njo Mungu wa kweli na buzima milele. Kama ukunayo, kumbi ukuna huyu Mungu wa kweli. Juu Mungu ni moya bule, ni Mungu wa kweli. Kumbi ukuna buzima milele. Juu buzima milele ni bumoya tu, ni ndani yake mulikuwa bule buzima, na bule buzima bulikuwa nuru ya dunia. Ule kuna mwana kuna buzima milele. Haleluya!
Loué et exalté soit le nom,
Jina la Bwana lisifiwe, litukuzwe.
enfant de Dieu.
Batoto ya Mungu, banduku na badada, tufurahi kwa maana ule alianza hii kazi ataimaliza.
Puissons-nous à celui qui a donné le désir,
Ule alileta kutaka, yeye njo ataleta tena na uwezo wa kutumikia, kutenda. Ule alianza kazi, ye ataimaliza hii kazi mwile namuna ya utukufu. Jina la Bwana lisifiwe, Mungu wetu, sasa na milele yote.
et pour le
Amina.
levons-nous et rendons grâce ensemble.
Tushimame tumshukuru pamoja Bwana.
Nous inclinons la tête.
Tukunjamishe bichwa juu ya kuomba.
Père céleste, Dieu de toute grâce,
Baba aliye juu, Mungu wa neema yote,
miséricorde,
buluma yote, Mungu wa mapendo, ulijifunula kwetu ndani ya Yesu Kristo,
à nous, tu nous as réconciliés,
ulitupatanisha na we moya,
confié le message de la réconciliation
ulitutwika ujumbe ya upatanishi, Injili ya Yesu Kristo ularifufuka, tunaweza kuitangaza,
de Jésus-Christ, l'annoncer, constater qu'il est encore temps,
kuona ya kwamba tungariki wakati ya neema, bantu na beko naitwa.
sont encore appelés,
Bwana, mimi nakushukuru na roho yote vile hapa sasa ulitimiza kutaka, ulileta kutaka kwako mu maroho ya mingi.
accompli, produit le voile que tu as mis cette
O Mungu, paka vile ni hakika, paka vile uliweka kutaka ndani yabo, njo paka vile utachofosha bintu, utaleta tena kutenda kwa neema yako. Njo hakuna muntu anaweza kuya kwako kama wao muvute, kama wao mkokote. Sasa tunakuya pamoja kwako na bote bale banalamusha mikono yabo, tunakushukuru kwa upana mioyo.
rendons Tu sauves encore,
Ukunaokola, ukunajifunula tena, ukunavuta tena kwako. Mashukuru kwako mpendwa, njua kazi ya Roho Mtakatifu. Neno lako ailurie bule, ikunatimiza kinyewe ulitumia.
sois loué, glorifié.
Usifiwe, tukuzwe.
Je te remercie.
Mina kupikia aksante njua banduku yangu na badada yangu bale balibeba mupango ya kukufuata, bale balishikia ya kwamba uliweka ndani yabo kutaka,
Pris la décision de suivre, l'avait produit par ton
ulizala kwa Roho Mtakatifu yako, bayuwe tuyuwe shebote sema ni kwa neema utebapa kutenda, kutimiza, kumaliza utaikufanya ndani ya batoto yako mpaka mshiku ya kurudia kwako, mpaka na mwile shiku ya utukufu ya Yesu Kristu Bwana wetu.
sachions tous accomplissement, oui, tu as ton œuvre. Les enfants époux de nos âmes,
Oh, Bwana rusi wa manafsi yetu, Oh, wa nafsi yetu, mfalme wa bafalme, Bwana wa babwana, tunakusifu, tunakushukuru juu ya uwepo yako ya utukufu. Tunakusifu Mungu wa uwezo yote, ulalikuyakako eko kunakuya. Usifiwe, utukuzwe juu ya milele yote.
Que ton nom
Jina lako, jina la Yesu Kristo, isifiwe, itukuzwe. Bwana,
la puissance du nom de Jésus.
Funula uwezo ya jina la Yesu, uwezo ya neno, uwezo ya damu, uwezo ya roho ya Mungu katikati ya kanisa yako.
Nous t'en prions, te remercions de le
Tunakuomba, tunakushukuru vile unaitenda.
Tu as déjà commencé.
We ulianza, usifiwe, utukuzwe
L'éternité.
juu ya milele yote. Haleluya! Bantu bote baseme haleluya,
Que tous disent gloire
bote baseme sifa kwa Mungu, Sifa kwa Bwana.
au Seigneur. Alléluia.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Gloire à Dieu, le Seigneur.
Sifa kwa Bwana Mungu. Tunashikia uwepo yake, uwepo ya Mungu mzima katikati yetu.
Le Seigneur est proche.
Bwana eko karibu ya bale bote banijinyenyekeza muwepo yake, bale beko na mioyo ya kuvunjika na maroho ya kushuka, eko karibu nabo njuu ya kujifunula, njuu ya kuokola, njuu ya kutunza, njuu ya kukombola, njuu ya kuleta salama, furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya!
Loué et exalté
Sifa, mashukuru kwa Bwana Mungu wetu hapa sasa na milele.
notre Dieu.
Amen.